Juu ya vichwa vya maadui zako katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Easter Sunday, the Lord is risen. Bwana amefufuka. Amen. Nilifundisha mahali fulani kuhusu umuhimu wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Si hapa, lakini ni sehemu fulani nilifundisha kuhusu hilo. Nikawapatia mfano nikasema, iwapo umefanya kosa la kufungwa maisha ama kuhukumiwa kunyongwa, Bwana Yesu asifiwe. Halafu uko na familia kama vile ile yangu, uko na mke wa kumlea na watoto, Bwana Yesu asifiwe. Halafu ndio umevunja sheria. Sasa sheria inasema uende gerezani milele ama uhukumiwe kunyongwa. Wakati uko pale hujui la kufanya, atokee mtu aseme namjua huyu bwana kaoa juzi, ana mtoto mchanga, mimi nitasimama kwa niaba yake, nitateseka kwa ajili yake, niko tayari kwenda kufungwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unayekuwa huru, yule jamaa anaingia shimo la tewa. Bwana Yesu asifiwe. Anafungwa kule ndani. Wakati anafungwa kule ndani, wewe uko huru huku nje, bado una furaha, una wasiwasi. Kwa sababu gani? Yale mateso yako kule shimo la tewa yakizidi, huyu jamaa anaweza kubadilisha nia, aseme nilikuwa nafikiria ni kukaa tu, kumbe mateso ni haya. Bwana, rudi ukamalize kifungo chako. Haleluya. Au hata asiseme hivyo, akimbie haswa. Serikali ijue kwamba kuna mfungwa fulani alijitolea kwa niaba ya mtu fulani, lakini alipoona shida ni nyingi shimo la tewa, akaamua kukimbia. Serikali bado itakufuata, itakwambia bwana, yule aliyekuwa amesimama kwa niaba yako amekimbia, njoo umalize kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uko na wasiwasi, lakini atakapotumikia kile kifungo mpaka miaka 10 ishe, kile kifungo kilichowekwa kiishe, alafu atokee. Bwana Yesu asifiwe. Akitokea sasa unasema haleluya, jamaa amemaliza kifungo, sasa serikali haiwezi kuniandama. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo umuhimu wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Angekufa alafu abaki kaburini, sisi tungekuwa bado tuna hatihati. Haleluya. Tungesema hatujui kama ameshinda yote, maana alienda na akaenda kabisa. Lakini vile alikuwa ametangulia kusema, alifanya. Alisema mwana wa Adamu ataangukia mikono ya wenye dhambi, watamdhihaki, watamtesa, watampiga na hatimaye watamuua, lakini siku ya tatu atafufuka na atakuwa ameshinda kifo na mauti. Na yale aliyokuwa amesema yalifanyika. Kwa hiyo tunafurahia kwamba aliyekwenda kulipa deni letu alilimaliza na akafufuka, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ready to witness that I have paid for their sins. Nimelipa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Angekufa baki huko huko tu, sisi tungeclaim dhambi zetu tumesamehewa. Tuambiwe huyo alilipa yuko wapi? Sasa alikufa. Sasa hawezi kuwitness. Tuambiwaje harufu ya hizo dhambi hizo? Haleluya. Lakini alikufa alafu akafufuka, akaja akasema nimemaliza, tazama ndio mimi nimelipa deni la kila mmoja aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna ushindi kwa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alishinda kifo, hata sisi tutakishinda kifo. Haleluya. Amen. That was just by the way. Leo Mungu, you see our God is so funny. Anajua ni Easter lakini akanibariki na ujumbe tofauti. Haleluya. Na kwa sababu tumeamriwa kutii, sisi tunafuata tu vile Mungu anavyotaka. Amen. Amenituma na ujumbe nije niseme yeye ni Mungu wa kuamuru baraka. Haleluya. God who commands a blessing. Bwana Yesu asifiwe. Na leo na kuendelea ataamuru baraka kwa maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Andamana na mimi katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haleluya. Psalms chapter 133 verse 1 to 3.
Ni ibada ya Kiswahili, kwa hiyo nitasoma Kiswahili. Sura hii ya Zaburi ina mistari mitatu tu, na kwa sababu ni fupi hivi tutaisoma yote. Haleluya! Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haleluya! Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Underline that word, mlimani pa Sayuni. Haleluya! Kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Turudie hiyo pati ya mwisho, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen. Sasa funga Biblia yako kwa muda tu niangalie kabla hatujasoma kipande kingine cha maandiko. Kuna baraka ambazo Mungu anaziamuru. Haleluya. Na akiziamuru anaziamuru mahali fulani, a specific place. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale amepaita Sayuni. Amen. Sasa naja na swali, Sayuni ni wapi? Kizungu, where is this place called Zion? Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya upekuzi utafute jina Zion lina maana gani, ama Zion ni wapi, utakuta kwamba Zion ni mlima fulani huko ndani ya jiji la Yerusalemu unaitwa Mount Zion. Haleluya. Lakini explanation haiishii hapo, inasema hata jiji la Yerusalemu pia linaitwa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa Baba mbingu Sayuni, ni kwa Baba, ni kwa Baba, Sayuni ni kwa Baba. Haleluya. Halafu aishie hapo tu, jiji la Yerusalemu kuwa ndiyo Sayuni. Maandiko pia yanasema Israeli yote inaitwa Sayuni pia. Haleluya. It is a place where God has chosen to bless his people, where he will command a blessing over them. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kimoja cha nifurahisha, hii Sayuni is not a geographical place. Haleluya. Sayuni si sehemu ya kiasilia ambayo utasema pale ndiyo Sayuni, wacha twende. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameiweka kimafumbo. Mstari wa kwanza tuliosoma wa Zaburi 133 unasema ni vyema vilioje kwa ndugu kukaa pamoja wakiwa katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mstari wa tatu unasema hapo Mungu huamuru baraka. Hii ina maana wakati ndugu wanakuja pamoja, wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa roho moja, wametengeneza Sayuni yao, na hapo Mungu anashuka na ananena baraka, anashuka anaamuru baraka. Haleluya! Si lazima iwe kanisani, ingawa kanisani watu hukutana. Amen. Hata nyumbani ikikutana kwa ushirika wa nyumbani, watu ambao ni ndugu wapendwa wanaomkiri Yesu Kristo, halafu mkikutana pale muwe kwa nia moja ya ushirika, haleluya, ya kumtukuza Bwana, ya kujuliana hali, ya kutiana moyo. Bwana anapendezwa na umoja ule. Bwana anapendezwa na nyinyi kuja pamoja, anaamrisha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu wapendwa, kuna umuhimu ndugu, kuwa kitu kimoja na kukusanyika mahali pamoja mara kwa mara, iwe ni kanisani, iwe ni majumbani, iwe ni kokote kule. Very soon tutakuwa tukikutana katika mahoteli makubwa makubwa, tukinywa chai tunakuwa na ushirika. Haleluya! Maana tumetambua kwamba Mungu anafurahishwa na umoja wa wapendwa wanapokutana na kuwa kitu kimoja. Tumekutana kanisani muda mrefu, tumekutana Hoteli za kifahari tukaziingie kama wana Jesus Power, tukiwa hatuna ajenda kubwa, kunywa chai tuna kumshukuru Mungu na kuwa kitu kimoja mahali pale. Alafu Bwana akiona tumegharamika kwa ajili ya umoja tu, kwa ajili ya upendo wa ndugu, Bwana anasimama anaamrisha baraka. Bwana anasimama anaamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka Mungu anaweza kukubariki nazo kwa njia moja au nyingine zikazuilika, lakini baraka aliyoiamuru, aliyoishurutisha, haleluya. When God commands a blessing, it must be your portion. Hii haizuiliki, hii haipingiki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukawe kitu kimoja wapendwa, tukawe watu wa kukutana mara kwa mara, maana kila tunapokutana pamoja tukiwa watu wa nia na roho moja na imani moja, Bwana ataamrisha baraka. Haleluya. Andamana na mimi katika kitabu cha Hesabu sura ya 6, tuanze mstari wa 22. Naenda mbio mbio kwa sababu ya wakati. Nimeona sio vyema kuweka watu hapa mpaka saa 8. Wengine walirauka sana, na ni vizuri kuwapatia muda wakapumzike. Ni vizuri kuwapatia muda wakale Easter. Haleluya. Amen, amen, amen. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uambie hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli, mtawaambia. Mstari wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda. Mstari wa 25, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mstari wa 26 na wa mwisho, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mstari wa 26, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Haleluya. Nimesoma haraka, nataka tuende pole pole. On Wednesday focus, during our focus service nilitaja kitu kuhusu numbers. Nikasema God is intentional when he uses numbers. And this number 6, which is a number of men, Mungu haiangalii hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ana umuhimu na namba hii. Nikasema yeyote anayejinyima usingizi kwa kuamka saa 6 ili kuomba hawezi kutoshana naye kivyovyote, hata kama unafunga mwaka mzima. Hallelujah. Because God is specific when it comes to numbers. Amen. Sasa hii Numbers chapter 6 verse 22, twende pole pole tuone Mungu ana nini na namba 6. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, God will always have a spokesman whenever it comes to commanding a blessing. Hallelujah. Akamwambia, nena na Haruni na wanawe. Kwa nini Haruni? Haruni alikuwa kuhani mkuu wakati ule. Amen. Uambie hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, verse 24, kuwa makini. Bwana akubarikie. 1. Bwana akubarikie na kukulinda. 2. Bwana kuangazie nuru za uso wake. 3. Na kukufadhili. 4. Bwana akuinulie uso wake. 5. Na 6, na kukupa amani. Bwana Yesu asifiwe. There is a lot God would have said. Aseme Bwana akufanye milionea, Bwana akufanye kile ambacho unataka. Hallelujah. But this is the basis. Once you have this, you have everything. They are sixfold blessing. Hallelujah. Ni baraka iliyofungwa kwa mafungu 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubarikie, mstari wa 24, na kukulinda. Akikulinda imetosha.
Nasema Bwana akikulinda imetosha. Amen. Hata uwe na majeshi kama yale ya Marekani, lakini kama Bwana hajakulinda, hao majeshi wanafanya kazi ya bure. Hata uwe na majeshi kama yale ya Iran, lakini kama Bwana hajakulinda, hao majeshi wanafanya kazi ya bure. Ndio maana Bwana anasema akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake. Hivi kumbe Bwana katika uso wake kuna nuru. Najua wewe unalipa token haikati, kwako hakuna giza. But let me tell you something. KPLC sometimes may fail you. Ingawa umelipa token, ingawa umelipa bili ya stima, wafanye shutdown, uwe gizani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uso wa Bwana utakapokuwa juu yako, haleluya. Maandiko yananiambia una nuru ya kukumulikia. Uso wa Bwana una nuru ya kukumulikia ambao haufanyi shutdown. Bwana Yesu asifiwe. Hauishiwi na token ikakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu akumulikie uso wake, nuru nayo. Nuru inakuhusu, nuru inakuwa fungu lako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo ya mwisho. Bwana akuinulie uso wako. Kwanza kuna nuru katika uso wake, alafu anasema Bwana akuinulie uso wako. Ina maana Bwana akutazame. Haleluya. Na kukupa amani. Bwana akutazame na akupe amani. I know of a lot of people who have a lot in their possession but they lack peace. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa huna amani, yale mengine yote ambayo unayo ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana akupe kila kitu unachohitaji, na zaidi ya kila kitu unachohitaji akupe amani. The sixfold blessing. Amen. Baraka ya Bwana ambayo imebeba mafungu sita yakawe fungu lako. Amen. Lakini nayapataje? Napataje baraka hii ya Bwana? Kwa kuwa mahali ambapo Bwana anaamuru baraka, kwa kuwa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Sayuni ni wapi? Sayuni ni mahali ambapo Bwana anataka uwe kwa wakati wake. Hapo ndipo Sayuni. Sikwambii sasa uanze kukata tikiti, upande ndege uende Israel ukatafute Mount Zion where it is. Kwanza ni safari nyingi za ndege zimefungwa kwa ajili ya vita vinavyoendelea. Amen. Sasa uhitaji kutravel. Just see where does God want me to be. Alafu kuwa mahali pale, Bwana ataamrisha baraka. Ukiwa mahali Mungu anataka uwe, tayari wewe uko Sayuni. Na kama uko Sayuni, Bwana ataamrisha baraka. Nasema Bwana ataamuru baraka. Baraka hizi za mafungu sita zikawe sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mount Zion si mpaka ufike Israeli. Mahali popote ambapo Bwana anataka uwe. Kama Bwana anataka uwe Grace Hour na umesikia kabisa na kusukuma, kumekucha, ni siku ya Monday ama Tuesday ama Wednesday ama Thursday ama Friday, unasikia tu na msukumo ufike Grace Hour, tii hiyo roho, fika Grace Hour. Bwana ana sababu ya kukusukuma kupitia Roho yake Mtakatifu kuwa mahali pale, maana Bwana anakuandalia sehemu inayoitwa Sayuni ili akaamrishe baraka juu ya maisha yako. Haleluya! Unasikia msukumo tu ufike prayers jioni Tuesday, usimzuie roho. Do not quench the spirit. Be where God wants you to be because he has purpose to command a blessing over your life. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Sunday, ibada imekuwa ya moto ya Kiingereza na sasa imeisha, unajisikia kwenda, lakini huna lolote la muhimu kwenda kufanya kule. Kaa, subiri ibada ya Kiswahili, maana Mungu ana sababu na maisha yako. Hakukutoa alikokutoa bure, hakusukumi kupitia Roho yake Mtakatifu kubaki ibada ya Sayuni ni mahali popote pale ambapo Bwana anataka uwe wakati fulani. Amen. Jamani, naomba upatikane mahali Bwana anataka uwe wakati wa Bwana. Haleluya. Kuwa katika kazi yako ni sawa, lakini kuna siku utasikia tu roho inasema hata hii kazi wacha ikae, leo wacha nipatikane mahali fulani. Ukisikia roho inakusukuma hivyo, don't quench the spirit because God has a purpose. Haleluya. Inaweza isifanyike kila siku, lakini kuna muda utasikia, kuna muda utakosa amani, ujisikie nahisi kwenda kanisani, nahisi kwenda ushirika, nahisi kuwakesha. Njoo mtumishi wa Mungu, huo msukumo sio bure. Bwana amekuandalia Sayuni, na utakapokuwa mahali pale, Bwana ataamrisha baraka juu ya maisha yako. Haleluya. Tusome kitabu cha mwisho twende nyumbani. Noa sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Si Noa, hakuna kitabu chaitwa Noa jamani. Yona. Haleluya. Naona watu walikuwa washangaa, hii Yona hii itatoka wapi hii Yona? Hii Noa itatoka wapi hii Noa? Bwana Yesu asifiwe. Ingawa Noa pia anahusika katika mahubiri haya leo, lakini wacha tuanze na Yona. Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Underline that statement. Apate kujiepusha na uso wa Bwana, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akiwa kule alikokuwa wakati Bwana anamwamrisha kwenda Tarshishi, uso wa Bwana ulikuwa juu yake, lakini akaamua siendi Tarshishi, siendi Ninawi, naelekea Tarshishi. Akaamua kuepuka uso wa Bwana. Haleluya. Ukiwa nyumbani alafu unasikia roho inakusukuma kuja ushirika, roho inakusukuma kuja kesha, roho inakusukuma kwenda outreach, uso wa Bwana uko juu yako. Tafadhali usiwe kama Yona ukataka kuepuka uso wa Bwana usiwe juu yako. Haleluya. Tuendelee. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, si pesa anazo, akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi. Underline hapo tunapoelekea, ajiepushe na uso wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini. Nitarudia. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini. Si shetani, si uchawi. Bwana mwenyewe alituma upepo mkuu baharini. Mstari wa 4. Ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Haleluya. Sijui kama kuna kitu umeshika hapa. Niruhusu nikurudishe nyuma kidogo tu pale kwa Numbers chapter 6. Haleluya. Kuna kitu kinaoana na hiyo na huu ujumbe hapa. Huu ujumbe wa Yona. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeona. Turudi Numbers chapter 6 kiasi tu nikuonyeshe kitu. Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6. Tulianza mstari wa 22, lakini nataka tusome mstari wa 24. Haleluya. Mahali baraka ya Bwana inaanza. Bwana akubarikie na kukulinda. Mstari wa 25, Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Halafu mstari wa 26 tumalizie. Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani. Sasa turudi Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Haleluya. Anakwepa ili uso wa Bwana usiwe juu yake. Hana habari kwamba uso wa Bwana usipokuwa juu yako hakuna ulinzi, hakuna baraka, hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Uso wa Bwana usipokuwa juu yako mpendwa, baraka huioni, ulinzi haunao, amani itakuepuka. Yona akaamua kwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi ambako Mungu alikuwa amemtuma. Nimesema Sayuni ndipo mahali ambapo Bwana anaamrisha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na Sayuni si ile inayopatikana Israeli peke yake, ni pale Bwana anataka uwe kwa ule wakati, ile siku na ile saa ambayo yeye mwenyewe ametaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa this specific day, Mungu akataka Yona awe sehemu inaitwa Ninawi, lakini Yona akasema la hasha, huko siendi. Akaamua kugeuka na kwenda mahali ambapo Bwana hakutaka awe. Bwana Yesu asifiwe. Akaelekea Tarshishi, na maandiko yanaeleza vizuri, alitaka auepuke uso wa Bwana. Hakujua uso wa Bwana unapokuwa juu yako, baraka ni fungu lako, uzima ni fungu lako, ulinzi ni fungu lako, amani ni fungu lako. Haleluya. Akaamua kwenda contrary to where God wanted him to go. Akaamua to be contrary from where God wanted him to be. Bwana Yesu asifiwe. Akaelekea Tarshishi. Maandiko yanasema alikuwa na vijipeni, maana tangu akiwa kule alikokuwa uso wa Bwana ulikuwa juu yake, alikuwa kabarikiwa. Akatoa nauli, akapanda merikebu, aelekee wapi? Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa chomboni akielekea Tarshishi, maandiko yanasema Bwana si mapepo, Bwana si wachawi, Bwana si majini, Bwana akatuma upepo, akatuma tufani, ikasumbua merikebu, karibu merikebu ivunjike. You know the story, sitaki kuendelea sana. Haleluya. Akatambua ni hatari kuwa kando na uso wa Bwana, ni hatari kuepuka uso wa Bwana kukutazama, kukuangazia. Maana Bwana asipokutazama, Bwana asipofanya uso wake kuwa juu yako, huna ulinzi, huna amani, huna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uingie katika moyo wako sasa. Jiulize ni mara ngapi Bwana ametaka uwe katika Sayuni na ukakosa. Haleluya. Utubu wewe mwenyewe ndani kwa ndani, halafu wazimie kuwa mahali Bwana anataka uwe, wakati ule atataka uwe. Haleluya. Bwana anataka mahali anataka uwe, uwe utafika. Maana Bwana si bure akutume mahali, si bure atake uwe mahali fulani. Dunia ina watu zaidi ya bilioni 10. Dunia hii ina watu zaidi ya bilioni 10. Jiulize wewe ni nani mpaka Bwana atake tu wewe. Atake tu wewe ufike. Kuna watu wana pesa Bwana. Kuna watu wana rangi nzuri kuliko hizo zako. Kuna watu wana nywele nzuri kuliko zako. Kuna watu wana kimo kizuri kuliko chako. Lakini Bwana hakuangalia hao. Bwana amekuona wewe na anataka wewe wakati fulani uwe mahali fulani. Kwa nini ukatae? Kwa nini uepuke uso wa Bwana kuwa juu yako? Haleluya. Namaliza na historia moja alafu tufunge twende nyumbani. Haleluya. Mathayo sura ya 14.
Ni hadithi ya Yohana Mbatizaji. Namaliza na hii, sitaki kuwachosha sana. Haleluya. Mathayo sura ni ya 14, tuanze mstari wa kwanza. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Bwana Yesu asifiwe. Ruka mpaka mstari wa 13 wa mwisho. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo nizungumze kuhusu Yohana Mbatizaji. Isaiah chapter 40 verse 3. Nabii Isaya anatoa unabii, anasema, I'm a voice speaking in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight. Haleluya. Huyu wa Isaya chapter 40 alikuwa anatoa unabii kuhusu Yohana Mbatizaji kwamba kuna mtu atakuja, atasimama jangwani, aambie watu watengeneze njia ya Bwana, wayanyoshe mapito yake. Haleluya. Hii ilichukua zaidi ya miaka 600 tangu unabii wa Isaya utolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutoka kwa nabii Isaya mpaka kwa nabii wa mwisho wa Agano Jipya ambaye ni Malaki imechukua miaka zaidi ya 200. Halafu kutoka nabii wa mwisho Malaki mpaka Mathayo kulikuwa na kipindi cha ukimya. Mungu hakuzungumza, Mungu hakutumia nabii yoyote. Kilikuwa kipindi kilichochukua miaka 400. So 200 plus 400 inakuwa 600. Halafu ndio Mathayo anakuja kueleza sasa kuhusu ujio wa Yohana Mbatizaji kuyatayarisha mapito ya anayekuja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ukisoma John chapter 1 hizo verse kuanzia verse 27, 28, 29. Mafarisayo wakasikia kuna mtu amekuja, yuko katika mto Yordani anabatiza watu akihubiri injili ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na walimu wa sheria wakamwendea Yohana. Wapi? Nyikani alikokuwa akihubiri. Halafu waliookoka aliwaleta mto Yordani kuwabatiza. Wakamfuata nyikani, wakamuuliza, tuambie wewe ni nani? Wewe ndiye Eliya au yule nabii au Kristo Mesia mpakwa mafuta wa Bwana? Akasema, la hasha, mimi siye yoyote kati ya hao mliosema. Mimi ni sauti. Akataja unabii wa Isaya sura ya 40. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, mtu aliye nyikani, mtu aliye nyikani. Yanyosheni mapito ya Bwana, itengenezeni njia yake. Anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Mwito wake ulikuwa wapi? Nyikani, sehemu ambayo Aliandalia kuwa Sayuni yake ilikuwa nyikani. Nabii alitoa unabii miaka 600 iliyopita kwamba atakuwa sauti iliayo nyikani, na kweli akaja. Mafarisayo wakamfuata wakamuuliza, wewe ni nani? Akatimiza unabii uliotolewa miaka 600 iliyopita akisema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. But at one time he left the wilderness. Hallelujah. Akaingia mjini. Alipoingia mjini akapata Herode amemrithi mke wa nduguye, wakati nduguye Filipo bado hajafa. Yes, I understand even in African cultures kuna kitu kinaitwa wife inheritance. Hallelujah. Ndugu yako anaoa mke, halafu kwa bahati mbaya anashikwa na ugonjwa anakufa. Wewe kijana unayefuatia unamrithi yule mke wake. Hiyo iko. Lakini bwana Herode alikuwa kakosea, alimrithi mke wa nduguye Filipo wakati Filipo akiwa yuko hai. Sasa Yohana Mbatizaji ametoka jangwani, ameingia mjini. Katika pitapita zake anamuona mke wa Filipo yuko na Herode. Anasema hii haistahili. Na kwa sababu alikuwa kama Pastor Chris, hawezi kuona kitu, akanyamaza, akawakemea hapo hapo, akawaambia mnafanya makosa, huwezi kumrithi mke wa nduguyo wakati nduguyo yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Herode akatafuta njia amshike Yohana Mbatizaji, na alimshika, akamtia ndani gerezani, lakini hakumuua, maana alitambua Israeli yote inajua kwamba Yohana Mbatizaji ni nabii. So alimfunga tu gerezani ili asipige kelele sana kuharibu uhusiano wake na mke wa ndugu yake Filipo. Aendelee tu kula uroda bila kukanywa, bila kukemewa kwamba unachofanya hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kumnyamazisha nabii wa Mungu, akamtia ndani. Akiwa ndani, huyu Bwana Mungu amemwita nyikani, amekuja mjini na sasa amejikuta ndani, hayuko mahali Mungu alitaka awe. Inatokea ni birthday ya nani? Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji amealika delegates na guests, wako katika high table, wanakula na kunywa wakifurahia sherehe ya kuzaliwa kwake. Anatoka binti yake. Huyu binti yake hakumzaa yeye, alikuja na mamake. Haleluya. Pastor Chris, ulijuaje? Twende polepole utasikia. Sikiza vile anavyomsikiza mamake sana. Anatoka pale kwenye karamu, wageni wamejaa, hana haya. Mtoto wa kike anacheza pale, anatingisha mauno pale, wageni wanafurahia, maana walikuwa mataifa, walipendezwa na vitu vya kimwili. Halafu Herode akiwa mmoja wao anainuka anasema, niambie binti yangu, chochote utakacho nitakupa mpaka nusu ya ufalme wangu. Yule dada anasema, wewe wazanigeuka, wewe si babangu. Wacha nimuulize mamangu aniambie yuataka niitishe nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona pointi yangu? Yule binti hakuwa binti wa Herode. Herode alimrithi na mamake. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa mamake akamuuliza mamake, mfalme amesema atanipa mpaka nusu ya ufalme wake, niambie mama, niitishe nini kingine? Mama akasema, usitake material wealth, tuko nayo tayari, nimeshamtia kwa pani, yule hatoki, lakini nitakwambia utakachoitisha. Itisha kichwa cha huyo nuksi anayetaka kuniharibia ndoa yangu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitoto cha kike kikaja mbio, sitaki ufalme wako mfalme. Je, unataka nini? Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji uniwekee kwenye kombe hili. Bwana Yesu asifiwe. Kombe wewe utafikiria ni kikombe, haa. Ile tray kama ile tunasaviwa nayo maji, plata, ile Kiswahili inaitwa kombe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, and the king was sorry because he had pledged.
He had made a vow and he had to fulfill it. Yesu anafundisha anasema, unless your righteousness becomes more than the righteousness of the Pharisees and the Sadducees, you will not inherit the kingdom of heaven. Angalia, huyu mtu ni bahili, huyu mtu ni Myunani, mataifa, lakini anajua kuiheshimu nadhiri yake. Amempromise dokta wake kwamba chochote utakachoniitisha, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Haleluya. Halafu mtoto anakuja anasema, mimi sitaki ufalme, mimi sitaki chochote, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na kwa sababu nadhiri lazima itimizwe. Hunisikii? Kwa sababu nadhiri lazima itimizwe. Jesus power. Nadhiri lazima itimizwe. Sijui ni nini ulimahidi Mungu halafu sasa hivi umesahau. Sijui ni bahasha gani ulichukua ukaenda ukaiweka chini ya kitanda, umeilalia muda mrefu halafu umesahau. Leo Bwana anakukumbusha, nadhiri hulipwa, nadhiri hutimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Herode akatambua kwamba nadhiri lazima ilipwe. Amen. Akasema kama huyu binti ametaka kichwa cha Yohana Mbatizaji, na mimi nilimwapia nikasema chochote atakachoitisha atapewa, sina budi kuamuru Yohana aletwe, akatwe kichwa, kichwa chake aletewe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na swali, baada ya kuletwa hicho kichwa alikipeleka wapi? Alienda akakichemsha akanywa supu? La hasha, ilikuwa fitina tu kutoka kwa mamake. Alipopata hicho kichwa na kuondoka mbele za wageni, huenda hata alienda akakitupa chooni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikuwa ni uchungu tu wa mamake. Kwa nini huyu jamaa ananikatizia? Kwa nini huyu jamaa anataka kuniharibia? Mimi nimeachana na Filipo kaka fukara, nimeshikana na ndugu yake mfalme mwenye pesa. Kwa nini huyu jamaa anataka kuniharibia? Haleluya. Akaleta fitina, Yohana Mbatizaji akatwe kichwa. Kwa nini naleta stori ya Yohana Mbatizaji kukatwa kichwa? Maana yeye ni sauti iliyokuwa ikilia nyikani, lakini wakati alitoka nyikani akaja mjini, aliandaa kifo chake, aliandaa kukatwa kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. May you be where the Lord wants you to be. Ukawe mahali Bwana anataka uwe, maana mahali Bwana anataka uwe ndipo Sayuni yako, na Sayuni hiyo Bwana huamuru baraka, a six-fold blessing, baraka iliyo na mafungu sita, baraka inayopatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 26. Inamisha kichwa chako tukapate kuomba. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza.